Hello watu wangu wa nguvu, mko aje? Karibu sana kwa show. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. Nipatie kama hii niweke ndani nikishatengeneza. So guys, karibu sana to our normal show. Mishene yetu imerudi kama kawaida morning hours. Yesterday I was not there, but leo niko. Leo niko na nimejaa. So karibu sana. In case you are seeing me for the very first time, I create awareness on what happens in the Middle East. Funga hiyo mlango. Mwizi, nilikuona umerudi. Umerudi Gulf. Nilikuona unakaa kama umerudi. Hata mimi nakumiss sana. So guys, karibu sana kwa show. I'm trying to set YouTube, naona imekubali. Hiyo ni rafiki yangu. Kisikia namuita mwizi najua alikuwa anaiba nini. Nilimuona ako home, so ni kama leo amerudi kazi. Na ajibu hapo. Na akuje hapa juu atuongeleshe kidogo. So guys, karibu sana kwa show. Maybe wewe ni mgeni hapa, hapa tuna share experience. Kama uko Gulf, unatupatia experience yako from the ground. Kama umeshatoka Gulf, kama vile unafanya kazi, kuna mtu anatamani kuenda Gulf, this is the right show for you. Unakuja unatuambia huwa kazi na kupeleka aje, mwenye anataka kuenda tunataka kujua. Niko Gulf mama nachapa kazi walai na misi mushene. Karibu sana. Mushene leo iko full time, full time. So naona tuko live kwa Facebook, tuko live kwa TikTok, tuko live kwa YouTube. Karibu sana kwa show. Nataka kuambia watu kwanza, I want to appreciate the Lucky Mum family at large. You guys, God bless you so much. Tumekuwa tukishirikiana and we are not giving up. Our aim is to make this world a better place for everyone. So tusi give up, tusi give up. Hata ukiona tu, hata mimi kama ningekuwa nachoka ningechoka kitambo. But inasema sitaki kuchoka because I know there are some people who are depending on me. I'm also depending on them. So lazima ning'ang'ane with what I'm doing. So karibu sana. TikTok watu wanatap the screen, tunafika 3K ndio watu wanaanza kupanda juu. Natengeneza mboga lakini niko kwa show. Nataka kuwa hi, I love your show. Karecho. Hey, thank you. Karibu sana. So you can share the show. Nataka kuambia watu kitu moja. I've seen people wanapotea njia. Na hii kupotea njia ndio kujua njia, by the way. Kabla sijaendelea sana, nataka kuwapea mshene kidogo ya one of our sisters. I think I'm going to make a short video ya kucheka, ya kuchekelea Waiguru. Kuna msichana wetu amekuwa akifanya kazi, amefanya kazi for 1 year and some months. So kuna mtoto kwa hiyo nyumba, niliwaambia kila nyumba inakuanga na wazimu wake mwenye anaweza kukupatia hard time. So usiku kijana amekuja anataka kumdunga kisu. Akaenda direct kwa room ya Kadama, akazima stima na alikuwa na kisu. Na mimi naambianga watu sometimes ni vizuri kukutumia self defense. Mtu asikushtue ati anaweza kukutishia, anaweza kukufanyia lolote, liwe liwalo, hapo ni kifo, unaamua kujitetea. So ule msichana vile aliona huyo jamaa amekuja tu kwa room na kisu, akazima, akasema leo anamumaliza, aliruka mara moja, ananitoshana tu, sio mtu mwoga.
Alishika huyo jamaa juu alikuwa amesimama hapo kwa mlango na akatoka nje. Lakini hakumnyang'anya kisu. Akatoka nje akakimbia kwenda kwa Waiguru akamwambia sasa ona kijana wako amekuja kuniua na kisu kwa room yangu. Unajua hao watu wanasemanga huyo ni mtoto, huyo ni mtoto, huyo ni mtoto. Huyo msichana akasema siwezi kaa kwa hii nyumba liwe liwalo. Sikai kwa hii nyumba kabisa. Huyo madam akamwambia hata hivyo mafi faida, shagala mafi faida. Nawaambianga hao watu ni mdomo tu wanasemanga juu ati mafi faida. Akamwambia kama unataka kujikatia tiketi yako, wewe ndio utajikatia tiketi uende kwenyu. Hakuna kitu unafanya hapa hivi, hauna faida. Ule msichana akakuja usiku. Unajua ni vizuri saa zingine naambianga watu kuweni na kopi yenu ya passport, kuweni na kopi yenu ya passport. So huyu msichana akani reach out akaniambia like mom, hii ndio imenifanyikia. By the way, simu yangu huwa inafunguliwa lakini saa zingine unaweza nitafuta hiyo usiku na ni jam. Akanitafuta around saa 8 ya usiku. Akaniambia like mom, nimeponea kifo. Nikamuuliza ni nini na nini na nini. Akaniambia sikia kitu yenye imefanyika. Na huyo bosi wangu ameniambia kama ni kujilipia ticket nijilipie. Nikamwambia saa uko ready ni kulipa ticket? Akaniambia eh. Nikamwambia nipe kopi yako ya passport uone nikukatie ticket. Wewe hata usiende kumuuliza zaidi kama unataka ticket ama utaki. Wewe kata ticket ya kesho so that vile kuna kucha hivi kwanza hata kabla kuja kucha na kutumia hiyo ticket sahihi utumie boss wako. Sasa unaona walikuwa wameona ni kama wamemtandikanga kila wakati akinyamaza. Mimi ni boss, usiniletee upuzi hapa. Sasa huyo msichana nikamkatia ticket hiyo usiku tu, aka forward kwenda kwa boss wake. Ati kuamka sasa asubuhi. Sasa vile wanaenda kukutana na yule Waiguru wake, ati Waiguru anajifanya amefaint. Ati Waiguru anajifanya amefaint. Ati amefaint ati juu msichana anaenda na wako na harusi. Walikuwa na siku 2 ndio wakuwe na harusi. Unajua hata Mwarabu akikwambia mafi faida, usione ati anamaanisha, anataka kuona akili yako imefika wapi. So akamwambia mimi mliniambia nikate ticket na siwezi kaa hapa ama niite polisi kwa sababu kijana yenu alikuwa amenikujia na kisu na hata niko na video. Nakwambia tu saa zingine sometimes kujitetea ni kitu mzuri ukikuwa mkali. So ati Waiguru ati ana faint. Sasa mimi aliniambia tu like mom, mafi faida inamaanisha hauna faida kwa hiyo nyumba. So akaniambia Waiguru amefaint ati juu ninaenda na wameona ticket. Akasema hii ticket hapana, hii ticket haiwezi fanya kazi. We wachana na hii ticket, tutakurudishia pesa. Akasema hapana, mimi nikae hapa nikufe. Wakaanza Waiguru akamwambia wakati aliamka akasema I've just fainted because I love you. Nikamwambia ukikubali kitakuramba zaidi, kitakuramba zaidi. Kaambia acha kupenda, lakini mwambie akupatie exit. Sisi tunaongelea sasa mambo ya the way forward. Alikwambia ukate ticket, sasa tunataka kupe exit. Akamwambia sasa mimi uliniambia nikate ticket. Akasema no, I was joking, I was joking. Akamwambia mliniambia nikate ticket. Mimi nataka exit. Akasema wajui exit ni gani. Nikamwambia basi acha nikutumie picha ya exit vile inakaa. Nikamtumia final exit visa. Huyo Waiguru akamwambia mm-mm. Ati sasa yeye anajua re-entry exit visa, ajui final exit visa, anajua re-entry exit visa. Na mara ya kwanza alisema ajui story na visa. Nikamwambia hata akikukatia re-entry, hata akukatie final exit, mwambie akukatie yenye anajua. I'm busy dear. Okay. Sasa akamkatia re-entry exit visa. So huyo demu alikuwa ananiambia aki like mom, huyo mama amenipitishia maneno, amenipitishia maneno, lakini finally alisema ajui kukata hiyo re-entry exit visa, wakatumia relative wao akawajazia hizo vitu. Kumbe walikuwa ni mavuvu tu, hawajui hiyo re-entry vile inakatwa. Alilipa 200 Saudi riyals kukata hiyo exit. Sasa msichana wetu vile tunaongea saizi ameshafika Kenya by the way. Vile tunaongea saa hii amefika Kenya. So nilikuwa nataka kuambia watu nini? Ukiona ati Waiguru anakuambia mafi faida, shagala mafi koyes. Hiyo siku anaweza mention kitu kama Enda jikatie ticket kama umejipanga na umepitia maisha magumu kwa hiyo nyumba. Afadhali tu ukate. Uone vile atafanya. Unajua wametubebanga ujinga sana. Sasa hii watu waanze kujisimamia. Huyo msichana ameniambia amepitia mambo kwa hiyo nyumba, lakini hiyo ilikuwa sasa ni ile yenye ya kueleweka, like ni mtoto wao ndiye ameenda na kisu kwa room yake. Ndio maana wakasema sasa sio sisi tumemfukuza, ni kijana alikuwa anataka kumuua. Na hivyo ndio msichana wetu amefika nyumbani. Kuna wale watu wanaambiwa ati exit, na alitafuta agent wake wa Kenya sasa, juu alikuwa anamwandikianga ma message kutoka nyuma hakuwa na reply. So wakati amekata ticket akatafuta agent wake wa Kenya akamwambia yeye anataka atengenezewe exit. Agent alimwambia hiyo exit inachukuanga 5 days. Mimi nashindwa, mimi sijui agent mnakuanga na shida gani. Wacha niwafundishe leo kuwa exit inatokanga immediately. Ukikata hiyo ticket, hiyo exit inatokanga saa hiyo hiyo. Ufai kusema tunaingoja sijui 4 months, sijui 4 days, sijui 1 week. Exit hata mkikosana na boss anaweza kutolea exit saa hiyo hiyo, anaingia Absha, analipa 200 ya Saudi kama uko Saudi Arabia. So mtu asikwambia sasa ngoja hiyo exit, unless exit utangoja wakati umeenda labor. But lakini kama ni boss wako anakukatia, anakukatia saa hiyo hiyo. Yeah. Kuna nimeona watu wanasalimia ule English teacher wetu. So naona watu wame guys mmeshafika 5K likes. Wacha basi niwapandishe. Hapa ni Mushene Zone, hakuna kitu tunaongelelea specific. Kama uko na shida unakuja kwa inbox yangu. Nimeona watu wanauliza namba yangu, nimepin hapo kwa TikTok 0727 846 930. Like mama nikuuliza, I'm going through a lot, nikiweza jikatia ticket na wakatai kunipea exit itakuwaje? Patience, usikate ticket kabla hawajasema. There is a difference between kujiamulia kukata ticket na wakati wamekuambia. Hizo ni vitu mbili tofauti. Usikate ticket kabla hawajakuambia. Ule unajua alikuwa anamwambia juu alikuwa anajua huyo demu hana pesa. Alimwambia, "Hey, get your ticket and go to your country." Sasa unajua ule walikuwa hiyo mambo ya kugombana. So long as alimwambia, sio yeye amejisemea. Lakini usisema ati "Oh, wamenisumbua, acha nikate ticket." Itachomeka. Itachomeka by the way, itachomeka. Ni hadi uambiwe ukate ticket. Na ukiona hata ukiambiwa ukate ticket kwa mfano na una kopi yako ya passport, boss wako akikupea kopi ya passport inamaanisha amekuruhusu ujikatie ticket. Usikate ticket hivyo hivyo. Unaona? Okay, nimekuwa naambiwa mara nyingi na time naambiwa nijikatie, inapata sina pesa. Sasa this time round kama uko na pesa waambie unataka kujikatia ticket. Ndio at least muagree both parties. Tickets, watu wanasema exit bado inafanya kazi Saudi Arabia. By the way, kama una exit huwezi pita airport na tiketi yako itachomeka. Na kama unataka kusafiri umeambiwa ujikatie ticket na uko kuagiza hujui kujikatia ticket, reach out to me niambie like mom, niangalie the cheapest flight back home. By the way, hata kuna watu nimeona wanasafiri to different countries. Mtu ananiambia like mama, I'm your fan, nisaidie kubook ticket. I'll help you. Because fans wangu wananisaidia sana by the way. Whenever I bring the cases hapa kwa limelight, fans wangu ndio wa kwanza kunisaidia. Oman pia lazima exit, yes. Boss wako lazima cancel visa yako ndio nini utoke Oman. Yeah. Mtu akishaingia classes anafaa kukaa how long ndio travel? Juu mimi niliingia classes September. Unaweza ingia classes hadi tena uende ushike mimba uzae ndio usafiri. Unachukua mwaka, wengine wanaendanga mpaka miaka 2 mpaka upate mdosi. By the way, kusafiri kwenda Saudi Arabia after training si ati iko guaranteed mpaka uchaguliwe, kwa sababu watu wanawekwa kwa portal ya jobs kama mitumba. Unawekwa kama mitumba hapo, we mwenyewe sasa uchaguliwe. Kama hujapata mteja unaenda wapi? So you have to be patient. Meanwhile, tafuta kitu ingine ufanye. Na kuna watu nimeona baadhi wananiambia like mama aki, mimi nataka kwenda Gulf, sina pesa ya passport, sina nini. The easiest way unaweza pata pesa ya passport ni kujituma. Mimi nilipata passport yangu wakati nilifanya umbochi Nairobi, ndio nikapata passport. Unaenda unafanya mbochi, unajiombea ile kazi ile pesa unataka kulipwa, unasema value yako kama ni 10,000, kama ni 15,000. Ukifanya miezi 2 unapata pesa ya passport. Watu waache kusema ati sasa mtu akuletea passport mpaka penye umekaa kwa mlango. Unajituma unapata passport.
Acha nipandishe watu tupate mshene. So watu wa YouTube na waona karibu sana. Wow, somebody has donated $100. Thank you, thank you in YouTube. Legona hapa, thank you. I appreciate. So let me try to add some people here. Kuna watu wanakuanga wazuri by the way. I've seen this fan of mine from YouTube has donated $100. $100 ni pesa mingi. I appreciate so much. You must be my fan. For me, I just create awareness on what happens in the Middle East, and I do rescue those people who are stuck in the Middle East, the victims of human trafficking. I fight for them, and I speak on behalf of those people who can't speak for themselves. So I appreciate your support means a lot to me. So watu wako hapa juu wameshapanda. Mwalimu wa English umefika, tutakubadilishia jina.
Lucky mom wewe.
Mambo
Poa mambo Lucky mom. Imagine, asante, imagine nilikataa.
poa sana, karibu kwa show.
Jana nilijicheza drama ati niliwaambia ati mamangu ako mgonjwa sitaweza. Sasa leo nitawaambia syllabus walibadilisha. Vitu za huku na za huku hazifanani, nilikuwa nimesahau kuambia, sasa sitaweza. Tena nikismile tu. Nikainua mkono juu.
Si utunulia sana kwa sababu tulikufungua masikio na macho kwa sababu ulikuwa umeanza kukua kipofu.
Usija, usijali. Usijali. Usijali na vile hii nyumba ni kubwa na vile nachoka.
Okay.
Wewe wacha tu. Tena nafikiria kusomesha watoto. Hata pia nilikaa hapo nikafikiria. Nikasema hiyo ukweli, lakini mama alisema ukweli. Nyumba ni juu na chini. Unafanya kazi.
Sidanganyangi, ni watu hawapendi facts.
Kupiga pasi kwanza. Wako vijana sita, wa vijana wanne na wanavaa hizo kanzu kila siku wanaenda shule na wanabadilisha 24/7. Hakuna kemesinya kama kupiga pasi jameni na kufua. Siku tu moja tu nguo zimejaa basket tatu. Na tena ile
Kuna mtu anasema hapa anaitwa Daima. Ngoja kidogo, mwalimu wa English. Daima anasema nimekaa kwake for 3 years, sahii ananiambia hana do ya kunilipa. Watu wachokozi, Daima panda hapa juu. Tuendelee Melda. Ninawacheka kwa sababu hamsikii.
Alafu unaona huyu mama ile nini ile mashine, si unajua kuna mashine type mbili. Kuna ile mashine unaweka tu nguo ikafua yenyewe mpaka ikakausha ukatoa tu ukaweka kwa kamba. Alikataa hataki watumie hiyo. Anataka utumie mashini yenye utafua, utoe, umwage maji iishe tena uweke, yani uchoke kabisa. So nilikaa tu hapo nikasema at least asante Mungu. Ah, wacha nipate hii kidogo niko nayo. Tamaa pia si mzuri.
Kwa hivyo umekubali ulikuwa na tamaa.
Hiyo ni tamaa ukweli, sababu niko na shughuli mingi, niko yani pesa ni kidogo itoshi na responsibility ni mingi. Sasa tamaa inakudanganya, lakini acha nivumilie na hii kidogo.
Watu wangu tumusione tunaingililia huyu mwalimu wetu wa English. Alisimama na miguu yake miwili akaenda kuchokoza tu Mwarabu.
Hapana, lakini
Anamwambia nataka kufundisha watoto wako uniongeze $5. Mchokozi, huyu ni mchokozi.
mama mwenyewe alikuwa amesema, si mama mwenyewe alikuwa anasema,
Alikuja hapo, alikuja hapo. Wachana na kesi yako, tumetoka kotini. Alikuja hapa akatuambia, tukamwambia hiyo ni upuzi.
lakini mama unaongeza supu. Ah,
Mpaka Gai, kwani mshana inamaanisha nini wewe? Wewe mwalimu wa English tulia.
ala, sawa.
So, nataka kuambia wale watu wenye wako nyumbani, unaweza kuwa unajua hiyo kizungu yako. Kweli watu wamesoma. By the way, watu wenye wako Gulf wamesoma. Usibebane na hiyo kizungu yako uende kuchokoza Mwarabu. Ukisema unafundisha mtoto wake inamaanisha utamfundisha, atasema same same your child, same same your daughter, same same your son. Na hata kulipa. Alafu utaanza kusikia kama unasinyika. Ule mtoto mwenye unamfunza baadaye atakutemea mate. Niambie next utamfundisha nini? Hao watoto kwanza vichwa ngumu, hawatakangi kusikia. Wewe utajiletea shida. Wazazi wanaweza kuwa ni wazuri, lakini watoto watakuhangaisha, alafu hautalipwa kwa sababu utakuwa unaona mtu mwingine akuja atengeneze video, hey, nilifunza mtoto wa Mwarabu nikapewa nikaongezewa 100 real, na ni uongo tu, maybe anatengeneza content.
Alafu hiyo kitu inakusukuma kwa roho yako, unasema pia mimi lazima niende nifanye hiyo kazi mbona mimi nafanyianga watoto homework na sijaipewa hiyo 100. Unajua utaanza pressure ya social media itakumaliza. So it is better uoshange tu, wewe ni madamu vyombo, madamu choo, hizo madamu chakula ikiwezekana. Hizi vitu zingine wachieni wenyewe. Alafu kama wewe umetoka Kenya na hujui Kiarabu, si ati wao watoto ati unawafanyianga hiyo homework unapewa. Mimi nilikuwa kwani unadhani sikujifanya kiwakilishi? Nilijifanya kiwakilishi ni kirong hata moja wanasema sikuwa nataka kuwafanyia, ndio maana nime wrong. Hawajui ati mtu anaweza pata wrong. So unaambiwa unajaza kwa simu, alafu hiyo result inakuja saa hiyo hiyo. Hapo sasa Madam English unakwama ati umerong. Ukirong hata mbili hata moja wanakukasirikia nyumba mzima na wewe ndio uliwachokoza. Ndio maana huwa na discourage watu, usijaribu kusema unaweza funza mtoto. Hapana, wewe fanya tu vitu zao. Nilikuwa nimefikia kufunza kademu huku ika change mind, niliona hiyo show off ati mimi ni shagala. Imagine wewe ni shagala lakini unataka kuweka crown kwa Mwarabu useme mimi ni graduate, nilisoma Moi University, I can teach. Nitakugonga ngumi wewe Melda, nitakugonga ngumi.
Ah, niliachana nayo.
Afadhali tu niwaambie ukweli, kwa sababu hiyo kitu itakutraumatize baadaye. Juu huyo mtu hata kulipa na unasaidia watoto wake. Hata Kenya ukifanyia mtu tuition, mwalimu wa tuition unalipa, lakini wewe mtu anakuona sema huyu shagala anajionyesha anajua kufunza. Tena saa ile ukifunza sana, alafu ujue sasa bwana yake maybe anajua kizungu na bibi ajui, ataanza kushikwa na wivu, aseme unaongeanga na bwana yake kizungu. Vitu mingi zingine sisi tunavitakia, sikudanganyi,
Yaani hao watu kuelewa yao ni ngumu. Yaani kuelewa ndio shida.
sisi ndio tunavitakia. Anachunga watoto peke yake ama pia anafanya kazi ingine? Anachunga watoto peke yake ama
Sophie, unachunga watoto pekee ama pia unafanya kazi? Haya, jibu. Hata sijawasalimia. Mkoaje Kitish Elmelda? Nimesikia unaitwa mwalimu wa English, sijui ni English literature ama ni
kila
Eh, jamani,
huyu ni mwalimu wa English.
English peke yake.
laki mama nitatoa picha ni
Na kimam sasa mama.
Nimechange jina, huyu ni mwalimu wetu wa English.
niko poa.
Haya, ati kazi zote.
Ah, huyu msichana kama anachunga watoto na alikuja.
Lakini ngoja. Sophie umekaa huko for how long? Kama ulishaanza from day one, wewe fanya kazi. Juu ulikubali.
Anafanya zote.
Mhm.
Si kuna before uende ku medical, before uende kwa ofisi wanakuuliza kama uko comfortable na nyumba yao. So kama ulikubali from day one, sahii huwezi badilisha.
Hope Sophie anasikia kwa sababu ukianza hao Waarabu watakangi kuonyesha tu unajua, baadaye wa prove wrong. Juu akili yao inaonyesha kuwa unajua.
Wata,
Hapo ndio shida inaanzia. Hapo ndio nasikia mtu
Mimi nilichukuliwa direct.
simu imechukuliwa, wifi imekatwa, chakula ni unaona?
Ebu apande. Alafu Lucky Mum, kuna mwingine pia comment yake hujasoma. Anaitwa The Ovoyers. Anasema hivi: "Hi, niko Qatar, nimekaa for 6 months, boss hajanishikia ID. Nikiuliza anagombana, naweza fanya aje?"
Yeye si aendelee kufanya kazi bora analipwa, bosi wake ndiye atajua vile atarudi nyumbani.
Okay.
Lakini atapigwa fine na huyo bosi wake.
Hivyo
Si bosi wake atapigwa fine.
The Omoyers umesikia?
Bora ile siku yenye anatoka hapo asiende mahali popote, huyo bosi wake ndiye anafuatwa vizuri sana. Ndio hiyo ID ni mabosi wanafaa kushikia wafanyikazi wao. Na by the way, kuna kitu ninaambianga watu kila wakati. SK, mtu anakuja kwa inbox yangu. Mimi by the way, I'm surviving because of what was the Lucky Mum family. Na maybe I'm not discouraged on what I'm doing because of what was the Lucky Mum family because hii kazi siwezi weza mwenyewe. Mtu anakuja anani approach ananiambia Lucky Mum, tuko na kesi fulani hivi na hivi na hivi, tusaidie. Mimi ni vessel. Mimi ni vessel, natumika kama vessel.
Like hii kesi zenye nafanyanga sio 100% ati zitaenda through.
Mm.
Na huwa anakuanga clear kila siku. So mtu akikuja SK ananiambia, "Hey, like mom," namwambia unapeana hizi details na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. So anakupea details, alafu ukimwambia weka credit ya watu, anaenda na post kwa platform nyingine, ama ye mwenyewe anaenda na post kwa space tuseme.
Mm. Kwa peji yake.
Alafu watu wanaanza kunitag. Watu wanaanza kunitag, "Lucky Mum kuja hapa, Lucky Mum kuja hapa, Lucky Mum kuja hapa."
Mm.
Afadhali unajua tuambiane, hii dunia tunaishi ni heshima ni kitu ya muhimu tu. So mi nikienda hapo napenda watu wakinitag kwa sababu kuna kesi zingine unapata zinafanyika, maybe naweza kuwa of help, naweza kuwa sikuwa najua hiyo kesi, lakini nikiona nimetagiwa naweza ichukua niifanye tu roho safi.
Mm. Mm. Mm.
Sio nikienda kutagiwa naenda naona ule msichana mwenye alikuja kwangu akanifanyisha usiku, mtu anakutafuta usiku wa manane, mnaongea mnaongea mnaongea, alafu ameenda akapost. So yeye unaitwa kwenda kwake uende uone hiyo post. Nataka watu wavae viatu vyangu, unaweza feel aje? Kwa sababu sometimes mi akina hii kazi inakuwa na challenges hadi nashindwa sasa. Watu wamenitag, nakuja nianze kusema nimeshaambiwa, ama sasa anatuma watu tofauti kama 10 wananiscreenshotia hiyo kesi wananirushia. Kama ungekuwa Lucky Mum unaweza fanya nini? By the way, saa zingine huwa nakuanga challenged sana, na mimi lazima niwaambie, mimi 2026 nilisema I'll choose over anything.
Mimi unauliza nikwambie juu mimi ukiniuliza mimi ni short wire. Mimi kama umenikosea mara ya kwanza jishughulishe hivyo tu. Kwani wewe like mom, you are not God. Nilikwambianga waambie kwanza saa hivi unatoka live, enda create post waambie hivi, you are not anybody's agent.
Exactly.
You don't work at the embassy. You are not an employee of the government. You are totally just your own by yourself.
You are not an employee.
That is it. You know, Lucky Mom, nilikuambianga hivi last time. There are people who are earning, who are employed by the government, who are at the embassy. Wenye wanafaa kufanya hiyo kazi, wanakula pesa za bure, they are not working. Somebody will pressure you. They have not pressured their agent, they have not pressured their boss, they have not pressured anybody at the embassy. But due to their own frustrations, they think that they are entitled to your help. They want to pressure you. From today, lucky mom, if somebody comes to your inbox and he or she sees you are of no value, tell him or her you have your agent who brought you out of Kenya. You know where the embassy is, go there. Full stop. Hizi vitu zingine watu wengine wanaweza fanya hata watusi bure because some of them are full of frustrations. Yani wanadhani wao ndio unajua ile mtu ako na guts, yani ni kama ni haki yake, yani ni lazima Lucky Mama umsaidie, asifu wewe ndio ulimtoa Kenya, akiprocess kutoka Kenya haukukua agent wake mwenye alikula pesa zake saa hizo hata amemblock, lakini ni wewe ana pressure.
Yes, you are right.
Ambia watu you are just but a volunteer who does it out of goodwill, but at the end of the day nani anakulipia wifi? Mimi I personally, me I always say this, I'm a living testimony. I paid
SK ni mtoto wangu nilitoa Saudi Arabia, by the way.
credit.
Nilimtoa Saudi Arabia. Na ndio maana ni head girl hapa hivi. So nikisema kitu anajua kitu yenye ninasema. Na kuna mtu anasema kwani ile Swahili ndio.
Kwani
Tunaongea language yenye tuko comfortable.
Kwani hao wenye wako hapa wamesikia?
So nataka
Kitishi si umesikia? Hadi mwalimu English umesikia? Wewe nyamaza, Mamu Sumaya, tulie, upelekwa na mtaratara. Bora mwalimu
so iko hivi, nataka kwa ngoja SK. SK yule msichana mwenye uliweka kwa big screen the other day alifika nyumbani jana by the way. Yule msichana alisaidika na alifika, unaona?
Amen.
Yaani nilisikia vizuri by the way, I've talked with the mother.
Mm.
Saizi hakuwa analia vile alilia ile siku. Alikuwa anafurahia akasema, "Haki Mungu akubariki, mtoto wangu amefika nyumbani, ako Nairobi kwa saa hii lakini akaenda Mombasa."
Mm.
Unaona? Yaani at least so long as kama tunaweza shirikiana, ushirikiano ni kitu ya muhimu.
Mm.
By the way, ukiona haiwezekani, lakini kukusaidia, kuna watu wengi wanasaidia watu, unaweza enda kwao wakusaidie.
Reason mimi ukinipea kesi ati nakushughulikia, I'll have to try my best. That one I have to promise you. Lazima nijaribu my best. Na tena nikikusaidia kesi yako, umenipea kesi alafu baadaye agent anakuconvince. Unajua agent wanataka biashara zao ziendelee. So anakuambia kama unataka nikusaidie, ongea na huyo mama vile mliongea na yeye akaweka hiyo video ndio nikutoa. Huyo mama hawezi kukusaidia. Hivyo ndio agent wanasema. Huyo mama hawezi kukusaidia. Yes, mimi siwezi kukusaidia. Watu wanakusaidia ni watu tofauti. Your destiny helper is somewhere. So akianza kukuambia ati oh, hebu mwambie atoe hiyo video. Mimi siwezi toa video. Siko hapa kufurahisha agent yeyote because for them hiyo video ikitolewa, hata mtu akikuja kutafuta agent yao hataipata. Hizi agents zenye hazisaidii watu wao, videos zao zitabaki hapo. Unaona?
Hauko sure.
Zitabaki hapo, at least watu wengine wajihadhari. Mtu akiona anasema ah, huyu mama ndio anapelekanga watu Lebanon wanateseka. Huyu mama ndio anapelekanga watu Oman wanateseka. Mtu akimuona hata kwa sura anasema ha, ni huyu. Ah, ah, wacha niende. Afadhali. Hiyo inasaidia watu. Lazima tusaidie wale watu wenye hatuwaoni na wenye tunawaona. No, thank you. Lazima tusaidie wenye tunawaona na wenye tuwaoni. Wenye hatuwaoni ni wale wenye wanataka kusafiri. Wanataka kusafiri lakini hawajui wataenda kwa agent mgani. The moment tena, kwanza ukiwa na shida kama umesafiri Gulf, jua hiyo ofisi iko wapi. Kuna mtu comment section naonanga anasema nyinyi hamjui hiyo kazi vizuri, mnafaa kutuambia hiyo ofisi inapatikana wapi. Ukijua ofisi inapatikana Nyamira, sema iko Nyamira. Like now our office has started working. Debra Nyanchoka Foundation, by the way, iko Nyamira Cooperative House. Ukifika Cooperative House iko kwa ground floor. It has started working. Kama uko na shida unaweza enda pale kwa ofisi yetu, you can get someone there. Utasaidika. Najua kuna watu wanakuanga huko Nyamira, mtu anaenda, kuna watu walikuwa wameenda Minto FM wakaenda kutafuta msaada wakapewa namba yangu. So kama uko within Nyamira, Kisii na unahitaji maybe uko na shida, unataka usaidizi, utaenda mpaka Nyamira kwa Cooperative House. At least tukuwe na physical office. So mtu anaweza enda pale na kama uko na shida yako itaandikwa chini hapo and then utasaidika. Na kazi yetu sisi huwa tuna rescue. Kazi yetu specifically ni ya kurescue, na kama pia unaweza taka kubukiwa ticket, unaweza enda kwa hiyo ofisi then tutakusaidia. Utaona tu ukifika kwa mlango utaona Debra Nyanchoka Foundation, utaingia hapo ndani. Yeah.
Kuna swali uliskip, acha nikusome. Ndio maana niko hapa juu. Lakini anaitwa aje? Damadi.
Aha.
Daimadi. Lucky mom, how can I do? Nilimwambia anirudishe ofisi, akaniambia ofisi inajua nafaa kutoka on Friday. Let me follow this. Sijui huyu ni yule mwenye alikuwa anabadilisha nyumba.
Huyo Daimadi ako kwa box hapo juu.
Yaani
Ajieleze.
Aongee.
Okay.
Mambo?
Sikuwa nimemwona.
Okay, mambo.
Aha.
Mi bosi wangu ilikuwa ni online.
Poa.
Last week akaniambia eti bwana yake hanitaki, anataka nini alete msichana mwingine, kwa sio msichana mwingine anamlipa na 800. Mimi pesa zangu ni mingi, kwa mimi ananilipanga na 1000. Nilikuja huku 2023, sasa nikamaliza contract nikarudi home tena akanirudisha kwake. Sasa nimemaliza sasa hii ni huu mwezi wa pili ningemaliza contract nini mwaka huu mwezi wa pili tarehe 22 ndio nimalize mwaka sasa hapa kwake. Sasa akaniambia eti anataka nikubadilishe nyumba ingine, hapo unaenda kulipa 1200. Hapa sisi hatuna pesa za kukulipa hizo nini 1000. Amepata mwingine anamlipa na 800. Sasa nikamwambia sasa nikienda hapo ni nani ananijua? Sasa usiku nao nilikuwa namwambia nirudishe home ama nirudishe kwa ofisi, alafu huyo mwenye ananitaka niende kwa nyumba yake anitoe kwa ofisi ndio niende kwa hiyo nyumba yake. Akaanza kuniambia eti ofisi inajua.
Inajua aje wewe umewaambia?
Nikamwambia hebu apigie nikamwambia apigie hiyo ofisi simu tuongee na wao basi ndio niende kwa huyo nini.
Wewe wakati kwa hiyo nyumba ulipitia kwa ofisi?
Mm?
Time nilirudi sikupita kwa ofisi, nilikuja tu direct.
Wakati ulirudi kwa hiyo nyumba, ofisi ilikuwa inajua.
Ah ah.
Mhm.
Sasa ofisi inajua aje basi? Unasema wanakuambia ofisi inajua aje na hukurudi kwa ofisi?
Wewe uko na makosa, wewe ni mchokozi.
Sasa hivyo ndio mimi nikamwambia anirudishe kwa ofisi, kama ama si anirudishe kwa ofisi anirudishe tu nyumbani.
Wewe pia unataka aje kurudi kwa ofisi juu ukirudi kwa hiyo nyumba mara ya pili hukuenda kwa ofisi, ulirudi direct. Unataka kurudi aje kwa ofisi? Unasema wakurudishe kwa ofisi aje?
Nilimuuliza kuhusu ofisi kwa sababu mara ya kwanza vile nilimaliza contract nikamuulizia ofisi inajua, akaniambia ameongea na ofisi, we enda, tumeongea na ofisi tena utarudi kwa nyumba yangu. Nikasema ni sawa.
Inajua aje na wewe mwenyewe ucha communicate na ofisi? Inajua aje ulirudi kwa hiyo nyumba? Vitu zingine mnapeleka tu kama mchezo.
Sasa hapo ndo nilimake mistake.
Sasa unaambiwa aje ati ofisi inajua aje? Wewe mwenyewe utaongea na ofisi.
Tukiendelea kusoma kutokana na kesi ya Dama.
Ofisi inaweza kuwa inajua aje juu hiyo kitu utaongea na ofisi.
Hiyo kitu Lucky Mama alishaiongelea hapa. Alisema usiwahi rudi kwa nyumba same same kama bado hujaenda kwa ofisi.
Sasa wacha tutumie kesi yake.
Ofisi ya kija inakaa ikujui, ijui kama uka hapo, hakuna uko hapo kivyako wewe na Mungu wako sahi. Sababu hata ukisema upeleke nyumba ingine, unaweza fanyiwa kitu mbaya.
Sasa si ndio hiyo anasema ati ofisi imrudishe aje?
Hakuna mwenye anajua aka hapo. Hakuna mwenye anajua, ni yeye na Mungu wake na bosi wake. Na usikubali kwenda kwa nyumba ingine, waambie wakupe urudi, urudi Kenya. That's what I can tell you.
Kitu urudi tu Kenya.
Hey,
Kitu tu itakusaidia rudi tu Kenya.
Rudi nyumbani.
how are you?
Story ati upelekwe kwa ofisi na ukikuja huku enda kwa ofisi, hiyo ni story ingine mama, rudi Kenya.
Usijaribu kwenda kwa nyumba ingine kama usiende kwa nyumba yoyote, waambie tu wakurudishe nyumbani. That's the only thing ukubali. Usikubali kwenda kufanya kwa nyumba ingine, utafanyishwa kazi mama. Rudi nyumbani, uprocess mpya, fresh tena urudi. Na usisign contract yoyote, usikubali kusign contract yoyote,
Hivyo ndio nilimwambia. Sasa ananiambia kama anataka nikae kwa nyumba yake. Sasa ananiambia kama nataka nikae kwa nyumba yake nimalize mwaka mmoja niende, akaa akinilipa 800. Nikasema hapana, hizo pesa ni kidogo.
usikubali.
Hiyo ni kazi gani sasa?
Waambie wakurudishe nyumbani na usisign chochote, usiletewe hapo kitu usign. Kataa, we waambie mi narudi nyumbani. That's the only thing we can help you.
Unajua mimi nataka kugombana hapa ni Daima. Daima wewe nataka kukupiga ngumi. Daima nasikia kukupiga ngumi. Lakini kesi yako ndio tutatumia kufunzia wengine. Niweke kwa moto. Wacheni niwaambie wale watu wenye wana watch. Once you are done with the contract, umeenda nyumbani. Kama bosi wako anakupenda na anataka urudi kwa nyumba yake, mwambie follow the right procedure. The right procedure ni lazima alipe ile pesa inatakikana kupata maid. Like I follow the right procedure vile alikupata kama anakupenda. Tuanzie hapo. Ikiwa akikataa kulipa akupendi, anataka kuja kulipisha kizazi. Kama huyu sasa amekuja kulipiwa sijui ni kisasi ama ni kizazi. Huyu Daima hakuna ofisi, wewe hauna ofisi vile tunaongea. Contract inakuanga na four parties. Contract inakuanga na four parties. Ofisi ya country yako, ofisi ya hiyo country, the host country, wewe na boss.
Mm, mm, mm,
Tukiangalia wewe umerudi nyumbani, ukarudi kwa boss wako, meaning contract yako iko between watu wawili na ni oral. Ni mdomo, ni mambo ya mdomo, wewe na tajiri wako mnaambiana kuagiza. Hiyo ni underground arrangement.
mm.
Hakuna mtu anajua kitu kama hiyo, hakuna ofisi unapelekwa. Wewe uko hapo illegally kivyako, wewe na bosi wako nyinyi mmeenda kutembeleana, nyinyi ni marafiki. Sikudanganyi. Hakuna ofisi itaingilia kesi yako kwa sababu ulifika nyumbani ukamaliza, akakupatia re-entry exit visa, ukapita airport direct kwa nyumba yake. Sijui saa hizi unataka kupeleka kwa ofisi gani, kwa sababu akiamua kukupeleka kwa ofisi ingine, atakupeleka kwa ofisi yake yenye amefungua.
Drop chini. Julie, Lucky mom kidogo.
Ebu mute Chuli huyu.
Julie, si wewe tunasikiza host mute. Julie, mute na kikisi zako za matakataka.
Ebu mute Chuli.
Mumute na makisi zake za matakataka. Thank you.
Wewe sikia, wacha upuzi hapo, usikuje kutukana na watu hapa, nitakugonga vibaya sana. Songa karibu uone. Wale watu wenye wanaongea Kikisii nitawapiga, hakuna Wakisii hapa. Hii ni like mom family. So huyu Daima ako peke yake, ako kwa world yake yeye na tajiri wake wawili.
Na ni yeye ata convince. But like mama, mimi nilikuwa sehemu ofisi ikanisaidia. Mlikuwa na sehemu ofisi na huyu msichana. Wacheni kuleta kama wewe ulisaidika upande hapa juu tuambie ofisi yako ilikuwa gani. Lakini sitaki watu wanunue hiyo mambo ya kusema ofisi ikakusaidia. You didn't go with that office. Hao ni watu wanafanya biashara. Hao watu wa ofisi wako na license, wanafanya biashara ya kununua watu. Hawatakuja kukufurahisha juu wewe ulienda ukafanya bosi wako akawanyima pesa. So it is few cases mwenye amesaidiwa na ofisi yake apande hapa juu tuelekeze, but ofisi zote haziwezi fanya hivyo. Hao maagent wenye unaona wako na njaa, ati unamwambia ati nirudi kwa the same house, ati sasa niko na shida, hawezi kukusaidia. Kama saa zile wako na pesa yako hawakusaidii, sembuse wakati umerudi peke yako ukiwa na tajiri. Watu wangu, kama umemaliza contract na bosi wako anakupenda, hakuna Mwarabu anapenda mfanyi kazi, ni kazi anapenda. Wanapenda kazi yetu, hawatupendi, ni kazi yetu. Hamkuona ule Mwarabu alikuwa anasema you thick black sijui what monkeys what. Anajua wewe ni black monkey, lakini anajua anataka kutumia energy yako kwa sababu wewe ni robot. Hakuna ati anakupenda, anakupenda wapi, saa ngapi? So daima kulingana pia na kesi yako, watu wenye wanarudi kwa the same house au mabosses already wako na deals za kuwauza mwende kufanya kazi house to house, ama like wamefungua agents kwa nyumba zao, anakuuza kwa nyumba ingine uende kulipa pesa mingi, lakini amegonga huyo mtu, na akigonga huyo mtu pesa, maybe huyo ni mtu mwenye ameblokiwa asipate mfanyikazi. So kupata mfanyikazi kutoka kwa bosi wako inakuwa rahisi. This is what is going to happen to you daima. Daima bosi wake akimpeleka penye anaenda kulipa 200 real, anamwambia kitu nafurahisha masikio yake, ataenda ateswe huko, maybe ni mtu mwenye amenyima mfanyikazi, na akifika pale hawezi pewa namba ya huyo boss. Hapo ndio kitaanza kumramba. So guys, kama unajipenda, hakuna mtu ajipendi. Huwezi zaliwa na wazazi wako umalize 18 years alafu ukubali watu wengine wakutumie vibaya. So yani tuta kumtafutia msaada tunamtafutia tukiongea hapa, lakini we are using her case kwa sababu ndio the current case.
Mama Twins.
At least watu wengine wasikie kuwa au bosses ukisharudi kwa the same house, na sio hii case peke yake, kuna mwingine unaenda unapelekwa house to house, unaenda unafanya kazi house to house, ukirudi kwa huyo boss tena unafanya kazi hiyo na unalipwa maybe 1000, lakini yeye anakuuza mpaka unamnunulia gari, sio mchezo. Juu anajua umeshajua kazi, so akikutuma kazi anajua unaenda kufanya. That is how they take advantage. So huyu msichana daima asikubali kwenda kufanya kazi kwingine. Bosi wake kama hamtaki, amrudishe nyumbani. That is the only step. That is the only step. Sio mambo ya kusema ati atamrudisha ofisi. Atamrudisha ofisi, na tangu wakati unaingia Saudi Arabia, kuna uwezekano hata usirudi kwa ofisi yako mpaka urudi nyumbani.
Oh, yes. Breakfast.
No, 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 no. I'm busy, dear. How are you? I'm having a show.
Where is this?
Hey, come.
I wanted to leave you with this, but she's very hungry. I'm going to give you that. I'm taking Junior. But there is something I'm going to buy the shoes.
Hey.
That's why I'm going. I would have told buy her shoes. But the tea, you come for the tea just here.
No, you pass the other side. You go first. You take the baby. I'm having a show and I don't want the baby to be seen on the show. So,
But you give her the tea right now. Eh?
okay,
Young, go and give and F, come for the tea.
okay. You go and get the tea.
Here.
At the shop. Okay.
And what about the clothes?
Hello.
When she's like changing after that one, it is already dirty. That bag I'm going to
Okay. There this one, sir. Okay.
Young boy, bring. Thank you.
Okay, you're welcome.
Kati this one is already, you had here some
Coffee cold, warm.
Cold, warm one.
Okay.
This one it is cold. Kati you had.
Okay, no problem.
Okay.
So guys, kidogo nimechanganyikiwa lakini unajua lazima tulikuwa tunaongea. So iko hivi. Huyu Daima D unafaa kurudi nyumbani mama. Tuanzie hapo. Hapo unafaa kurudi nyumbani first kabla kitu yoyote. Hello. Hello. Mzuri. Mzuri. Unaweza nitumia maybe unitafute by one juu niko live. Sasa niko live. Tafute by one. Yeah. Tu, okay dear. So Daima, kwanza wewe unafaa kuenda nyumbani, usikubali kupelekwa kwa nyumba ingine, kwa sababu hii kesi yako imekuja hivi tukiongelelea. Kuna watu wengine wanaenda wanapotea hivyo, wanapotea hivyo, like mtu anafika boss anakupeleka kwingine kwa sababu hakukuchukua kwa njia halali, anakupeleka kwingine. Watu wengine wanaendanga wanauawa hivyo, wanapotea just like that. Mimi na discourage watu kurudi kwa the same house because hao watu hakuna mtu anajua ulirudi kwa the same house, ni nyinyi wawili. So kitu yenye Daima, if you need help we are here. Namba yangu ni 0727 846 930 kwa hapo kwa screen. Wewe kuwa na msimamo imara, ambia tajiri wako wewe unataka kurudi nyumbani. One year is over, akurudisha achukue wa 800. Mi najua mtu akiendelea kufanya kazi value inaongezeka, hata land ukinunua value inaongezeka, sio ati inarudi chini, ina appreciate, I depreciate. So akiona kama value yako imeanza kurudi chini, wacha achukue ule mwenye anaweza, lakini usikubali kwenda kwa nyumba ingine. Mtu asikwambie ati story na pesa mingi yenye hakuna, tafadhali. Na tusiangalie pesa tujisahau. Beti anasema hawa ni mapretender, wanajifanya wanakupenda, but ukirudi utaona mashetani wenyewe kabisa. Usirudi kwa the same house. Tunasema mtu anasema tu mimi miaka yangu imeenda, hakuna cha miaka kuenda. I know there is a lady ilikuwa 2 years ago akaniambia like mom, bosi wangu amenikatia ticket na anataka kurudi. Ni mama tu kama like mom tu, ni mshosho kama mimi. Nikamwambia usirudi Saudi Arabia, akasema unaona like mom, mimi miaka yangu imeenda, sitaruhusiwa kwenda country nyingine. Nikamwambia hao watu hubadilika. Akaniambia juu ameshanikatia ticket, wacha tu niende, like mom utanifuatilia. Nikamwambia sasa wewe enda juu umeamua. Juu sasa hakuna kenye ningemwambia zaidi. Amefanya kazi, amemaliza hiyo miaka 2. Sasa hiyo huyo boss anamtesa, anafanya kazi hakuna kupumzika. So sasa ananiambia like mama akinisaidia, na najaribu kumuuliza do you remember very well nikikwambia uachane kurudi kwa the same house? Maisha haikuenda ikae vile ilikuanga kitambo, though amejaribu kuvumilia, ni mama na watoto wake anajaribu kuwatafutia, lakini sasa hii maisha imekuwa mbaya. Amemaliza ile contract, hawataki kumwachilia, wanamuhangaisha. Sasa niambie kitu kama hiyo unaanzia wapi? Kama hujarudi huwezi elewa, lakini wacha tusome kutoka kwa hawa wenye wamerudi. So my dear Daima, ambia bosi wako nataka kurudi nyumbani. Hiyo ndio kitu inaweza kusaidia. Yeah. Petronila naona hi Lucky Mom, leo nimewatch FB na kusikiza. Karibu sana. Sheila Jepson anasema hello Lucky Mom. Hi. Kuna watu hapa leo YouTube nawapenda sana. Naona leo mmeingia vizuri sana. Karibu. Boss lady acha alipe ukifika.
Mama leo hata tucheke. Ujaona fiti comment section.
Ha?
Acha ni break the momentum tucheke kidogo.
Faith.
Jamani amepost mpoa wake. Na si tulielewana atoke Gulf.
Faith Muga.
Ule wa shosho ule rafiki yetu.
Faith Mugan.
Ndio huyu Faith Mo amepost bwana, utaona. Faith kuja usalimie Lucky Mamu.
Wapi hapo?
Ule wa shosho mwenye amekaa kwa shosho hadi huyu mwenye amekaa kwa shosho hadi hataki kuhama.
Hebu apande juu atuambie.
So,
Huyo.
kumbe wewe iko na bwana Faith.
Eh, Fei, Fei. Faith alipo Wewe si yeye alipelekwa US kutoka Lebanon.
Kumbe wewe iko
Si boss wako alimpeleka nini US?
I'm in Minnesota.
Faith, kumbe
It's night. Sasa tumelala jamii.
you are in Minnesota.
Sasa hiyo akai Lebanon.
Mi niko Minnesota. Look at you scared.
Uko Minnesota. Eh, Fei,
Yeah.
Eh, eish.
Amerika inakupeleka aje?
America iko poa mama.
Faith, Lucky mom, kumbe Faith iko na bwana.
Baridi
Kumbe yeye iko na bwana.
baridi tu inatuharibu.
Huyo mwenye umemwambia umeweka hapo, umemwambia umetengeneza dollars ama ni ya kufunika watu macho?
This is my brother.
Sasa wewe uko unajifanya kwa na kizungu ya US, eh?
Wacha watu wanainuliwa, unatoa kadama, unaenda una D,
Eh.
Tishi, how are you?
chukua hii upatie mtoto.
How's Gulf? How is Gulf? Are you still in Gulf?
Chekesha ati how is what?
Still in Gulf, Katishi? Hi, CK. Are you still in Gulf?
How you? No, no, no. I also vacated to Netherlands. How are you there?
Yeah. It's very fine. I thank God for this far.
Jamaa, kunywa kwanza tulie mwanzo ndio uchanganye kipungua. Hiyo kizungu yako ya Minnesota bana tuipati vizuri, lakini tunakukaribisha kwa show.
Thank you so much.
Okay, Betty.
Siku mbili, siku mbili tutakupea tu uanze kuongea.
Nataka kuongea. Betty, mambo?
Poa sana.
Wambo.
Cheka sasa, tuendelee na moshene.
Karibu kwa show. Karibu kwa show.
Asante. Mi nilikuwa nataka kuuliza hivi, kusema hivi. Nikana hopa kidogo but hope mtanisikia. Kuna sitaki kushout sana. Kuna huyu msichana alikuwa anafanyia sister ya Waiguru wangu, alikuwa Muidho. So like 2 months ago nikaambiwa ameenda nyumbani. Na ni ukweli alienda. But katika harakati zangu za kuosha chumba cha Waiguru wangu, I hope mtani sasa kwenda direct to the point, kuna watu around. Imagine nikapatana na passport yake na igama. Sasa nilikuwa najiuliza kwani alienda aje? Kwani alienda through deportation na ni nini vitu zake zinafanya kwa chumba ya Waiguru wangu. So I was scared juu kwenye wanaishi na kwenye tunaishi ni mbali sana. Sasa hadi najiuliza ama ni kurudi alirudi akanyang'anywa zikaletwa huku. Tabu akimnisaidie juu mimi hadi nimekuwa na uoga juu huyo madam naye kuwa mtu mpoa. Ziko huku huku kwetu sasa. But mdem ali home. Sana shangaa game gani alichezwa hapo juu hata before ende alikuwa anazungushwa zungushwa sana sana sana, shangaa alienda kwa njia gani na vitu zake ziko huku.
Wewe unaweza pata hata hajaenda.
Alienda juu before waende walikuwanga wanashindanga huku, wanakuja tunakula pamoja, wanarudi wanaenda kwao, but since that karibu miezi 3 hajafanya nini, hajai kuja, but nashinda ningeambia tu alienda, nikimtext haiendi through.
Sasa wewe umejuaje? Ndio nakwambia sasa alienda aje na kama vitu zake ziko hapo, kwani anapita airport gani? Na mtu anauliza au sure you alienda.
Sasa ndo mimi nilikuwa najiuliza, mi sana najiuliza ama alienda through deportation juu contract yake ilikuwa imeshaisha na akaongeza hadi some month na lakini kitu najiuliza mbona vitu zake ziko huku, kwani kuna deal ilikuwa inachezwa hapo?
Ama hakuenda alikemboi.
Hata sasa hiyo ndo najiuliza juu we nilishtuka sana.
Sasa kuna mtu anasema ama walimuua. Unajua kuna msichana mwingine pia Mkenya mwenye nimefanya video yake saa hii amefanya 4 years. Lakini huyo boss anasema watamuua, hawezi enda mahali hadi wanamwambia na macho yake hivi kwa uso. Like watamuua, hawezi enda Kenya. Mimi hata nashindwa hao watu kwani ni wanyama aje? Na huyo msichana kama unamtumia message yake haiendi through, then it means hata hajaenda. Alimpokonya simu.
Alafu shida hata huyo msichana alikuwa anapitia juu hata vitu mingi wakati alikuwa anakuja huku, mi siwezi sema niko for now, siwezi sema ati ni watu wabaya juu kila kitu unahitaji they provide at the end of the contract ndo sijui kama wata change. So time walikuwa wanakujanga huku, at least nilikuwa na mgawa nikibeiwa panties mob na mgawa mafuta juu nilikuwa na bei yangu kabisa na mgawa kalikuwa kanateseka sana. Alafu unajua hao watu ni si huwezi compare hao na sisi. Sisi ni vichwa ngumu and we can explain ourselves, hatuwezi nyamaza, but yetu ni ule wa Yes. So I was wondering kulienda hapo aje?
Alikuwa wa nchi gani?
Hata saa zingine pia maybe hata hajaenda ama maybe wamemfungia mahali ama wamemumaliza hii kafara ya Ramadhan ama sijui yaani hao watu wanasinya.
Mwidho, mwidho.
Mtu hawezi safiri bila hizo vitu by the hawezi safiri bila passport unless aende deportation adipotiwe. Na mbona hizo vitu zinafanya nini chini ya kitanda ya Waiguru wako?
Well, but ziko huku kwangu. Ndo najiuliza, imagine. Ziko hadi
Hao sasa watu huwezi sema ni wazuri. Mtu mwenye anaweka passport ya mfanyikazi mwenye sio ya wake, huyo sio ati yako mzuri.
yeah, true.
Ama watu wazuri wanakuwa measured na nini? Lina Tinyanga hilo la kumam watching you from Vihiga County. Karibu sana.
Mi nilijiuliza maswali juu nashangaa kama kalienda hapo hivyo vibaya, na mbona huyu wangu kama anajifanya mzuri, mbona achukue vitu za mwingine aweke kwao?
Na wewe umei take time umuulize ule msichana alienda wapi
Hatuongeange.
bila kuonyesha kwa. Ha?
Ah, huwa siongei nao kabisa totally, like ile ati let's say I'm not friendly to them. Kuna boundaries kubwa sana between me and them.
Wewe ulijuaje kama alienda wapi?
Hata kuna mama ako huku ameoleka huku, huyo mama anapeanga moshene sana za huku, hakuna kitu ananifichanga, especially akiozana kaa nimekasirika, sitaki mambo mingi sana, tafutanga tu njia tu kunitafuta ili nimuongeleshe. So unapata ananipea tumoshene twa hii nyumba twingi sana, na nikichunguza kivyangu napata ni ukweli juu yeye ni kuoleka ameoleka huku.
Kabila gani?
Wa huku tu Muhindi but Msaudia bado mhave customer Muhindi na
Kuna mtu anasema ati la mama ukiambiwa na agent visa iko rejected na ushalipa kunaendanga aje? Unajua kitu watu wanafaa kujua hii story yenye unalipa agent anakuambia visa imekuwa rejected. Hiyo ni njia yenye wanakulia. Hakuna visa imekuwa rejected. Hakuna visa yoyote ilikuwa. Alikuwa anatafuta njia ya kukunyonya. Kikubali kunyonyeka ni sawa, watu watachukua dhamos wakukamue. Hakuna, by the way, kuna vitu zenye watu wanafaa kujua kama saa hii mtu anakuambia ati leta pesa ya visa, sijui leta pesa gani, anakuambia imekuwa rejected. Kuna watu hata wa take time ku apply hizo visa for you. Anajua tu atakwambia imekuwa rejected na utakubali. Si umeshamlisha. Kuna watu wamekuja wanasema nitakutoa kwa block. Na hiyo kitu naambia watu nataka kurudi Saudi Arabia. Mtu anasema ati oh, mimi nilikuwa Kemboi sikupewa hii exit, anakuambia nitakutoa hiyo block. Anahakikisha amekukamua. Na akukamui pesa kidogo 15K. Wengine mtu anakuomba mpaka 50K akutolea block. Hiyo 50K huwezi enda uanze nayo biashara. Come, come, come.
Alafu kitu kingine la kimamu,
Huwezi anza nayo biashara.
inaambia wasichana, unaambia wasichana pia, mtu kama umetoka huku na agent, ulitoka na agent fulani Kenya, ukirudi Kenya ukitaka kusafiri, tutafute agent mwingine, sababu agent anajua kuna pesa, atakutumia, atakuomba pesa mingi kushinda wewe mwenye.
Ha? Ha.
Tafuta agent mwenye ajui uko na pesa. Usitumie the same same agent, sababu wengi wanatumia advantage kukuibia pesa wewe mwenyewe.
Hata hiyo story yenye watu wanaambiwa ati utatolewa block Saudi Arabia. The moment utafika kwa airport ya Saudi Arabia, you will be deported on arrival hapo kwa airport. Kwa sababu atakuwa ni block Kenya lakini hajakuwa ni block Saudi Arabia. Hata kuna watu wamesharudishwa na wenye nawajua karibu wanne. Mtu wa agent anakuambia unampea hiyo pesa anakutoa unapanda ndege kutoka Kenya vizuri, ukifika Saudi Arabia wakiangalia kwa hiyo system yao wanaona you are not allowed to enter in the country. Unakuwa deported on arrival. The next flight unarudi nayo home. Ticket ni how much from Saudi to Kenya? Ikiwa unataka kukatiwa ticket, unaniambia tu, unachukua namba yangu 0727846930. I don't mention the prices even I nauzanga mchele. Sisemangi prices kwa sababu ya scammers. If there is a way I can protect my funds, I just protect you by all means. Ikiwa unataka kubukiwa ndege na unataka kujua ni ngapi, kuja kwa inbox yangu niambie, Lucky Mum, nataka ndege ya kutoka Tabuk kwenda Nairobi, nataka ndege ya kutoka Jeddah kwenda Nairobi. Tuangalie na wewe, nikwambie the requirements. Kama uko na mzigo unatuambia, tunaangalia ndege ya mzigo, at least inakuwa rahisi. So unaweza uliza ndege kama uko na mzigo na kuna wenye hana mzigo, the price is not the same.
Yeah. Watu wa Facebook naona mnaendelea sawa. Okay, tuendelee. Kama pia hujajoin kwa hizo groups za WhatsApp, nimeona group ya Lebanon imeanza kuongeza saa hii. Enda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, I'm already live there. Enda hapo kwa profile utaona nimeweka hizo links kwa profile. Ukiona ya Lebanon finya, kama unaona ya Saudi Arabia finya, kama unaona ya Oman finya. Hizo groups zinatusaidia sana sana. Watu wanafunzana kila siku, watu wanakuanga lonely. Ikiwa uko peke yako na unaona watu wanaongea kwa group, unachangamka, unajua hauko peke yako ukihangaika. Iko kwa Faith anauliza iko wapi? Unaingia kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Kama saizi niko live. Unaenda hiyo profile unafinya, utaona hizo links nimezipini hapo kwa profile yangu ya YouTube. So inakuwa rahisi ukifika pale na kuongeza, you just approve. You have to wait, mimi ndio admin na nitaku approve. Nimeona inasaidia, that is why I'm encouraging watu waingie kwa hizo groups. Woi. Yaani mjui kunyamazisha mtoto? Amwambia mweke hivi. Atembea na yeye. Rosie, hi. Uliza, nimeona mtu anasema kuna swali. Wenye wako hapa juu, Vero. Hiyo kifaranga ni ya nani nalia? Sasa sisi tuko na mtoto. Lakini watoto wangu hawajui kunyamazisha mtoto haki.
Umesema watoto wako they don't know how to babysit. Ah, nani huwa anakunywa chai?
Hawajui kunyamazisha mtoto.
Ngoja. Nani huwa anakunywa chai?
Vero, kuna watu wako hapa juu, nataka tufanye mimi niko kwa chai.
Yes,
Karibu kwa show.
asante.
Uko wapi? Uko country gani?
Mimi niko Saudi, Jeddah.
Aha. Uko Jeddah.
Ndio. Ndio tunamalizia contract sasa, bakisa miezi kadhaa.
Hebu unaweza tuambia wapi WhatsApp links, wengine ni wageni. Unaenda kwa YouTube channel The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Saizi niko live kwa YouTube, niko live kwa Facebook. But ingia kwa YouTube yangu pale unaona Debra Nyanchoka, hiyo ukisearch ni logo haina picha yangu. Unaona hapo kwa profile kuna links nimeweka hapo, ndio utanipata. Uona hizo links, kama unataka kuingia ya Saudi unafinya link ya Saudi. Yeah. Naona Daima amekubali atarudi nyumbani, that is the best decision unaweza make. So Vero, unaweza tu share na sisi experience kidogo vile umekaa uko karibu kumaliza contract, maisha ya Jeddah iko aje? Yeah.
Maisha ya Jeddah si rahisi, ni kung'ang'ana, ni kung'ang'ana kidogo kidogo.
At least wale wageni wenye
Kitu ya kwanza tu uonyeshe mipaka, usionyeshe ati kila kitu unaweza fanya, kila kitu unajua, kila kitu. Mimi niliambiwa nipike, nilipika mayai, nikaweka mayai kwa pan kama sijaweka mafuta. Mayai ikashika, wakanifukuza jikoni. Sijaipika hadi wa leo.
Unaweza fungua kamera?
Yeah, naweza fungua, mimi sina shida.
Yai, Vero,
Nzuri. Umesema mayai kwa pani ukaweka moto.
ngoja nikuulize. Yai, uliweka mayai kwa pani? Ndio ukaweka mafuta.
Si nilipigia mayai kwa pan bila mafuta na chumvi, wakatupa kwa dustbin.
Gai, alafu
So wakanifukuza kitchen, sijaipika.
Hadi unaenda kumaliza contract mama.
Si naenda home June. Na home June.
We?
Mi sijui hata kukatakata kitunguu.
mi unajua napenda hivyo vile Vero anafanya kwa sababu unajua kuna vile kitu unaambianga hao Waarabu kwa hawa Waafrika hawajui hata hawajawahi ona hata moto. Like wachana wanaonanga tunaishi kwa forest, tunakulanga miba kwa forest by the way.
Mi niliwaambia sijui kupiga pasi, walai sasa naelekea mwezi wa 10 sijaipiga pasi.
Hata mimi sikuwa najua kupiga pasi. Nilifunzwa.
Niliwaambia Kenya hakuna ako kagari ka kupiga pasi, hata sijaiona. Watu saba niwapige pasi, niliwaambia sijui, hata kwetu hakuna kitu kama hiyo.
Mi napiganga but ni walinifunza.
Wakaanza kununua nguo za mtumba, wanavanga tu kama Waafrika by the way, hakuna nguo.
Haki mimi nilijaribu hiyo kitu lakini wacha niwaambie niko na Mfilipino.
Yaani huyo mtu nikiona tu venye naweza mfanya. Niko na Mfilipino mwingine hapo, yaani ni shetani, hata sijui nimuite nani.
Wacha tu, wacha niongelee hapo kwa Mfilipino.
Kwani wanataka kumfanya nini?
Lucky mom, Lucky mom.
Yaani unaona huyo ukisema tuseme sasa si ni kama umesema ujui. Yaani yule mwenye anakimbia anajipendekeza anasema fanya hivi fanya hivi.
Ngoja,
Sasa usipofanya venye anasema, madamu wako anasema ai, kwani hujaona venye amefanya ama nini? Yaani huyo Mfilipino na hii kuitwa, akiitwa dakika moja, yes madam, yes
Wako hivyo, wako hivyo,
ai,
Siku hizi si hata Wafilipino pekee. Lakini mam,
wako hivyo,
kabla hatujaenda
ongelelea hawa Wakenya wenzetu. Kuna hawa sasa new trend. Kwanza Wafilipino siku hizi hawana maneno.
far,
wako na maneno. Kuna sikia meshi, sikia kuna sikia kidogo Mampin.
Wakenya. Wakenya.
Kuna wakati tumeenda huku juzi kwa bosi wangu huku hivi, jamani, huyu msichana anajipendekeza ati yes sir. Nilisema hiyo siwezi fanya ati yes sir.
mtap screen, mtap screen.
Najitika,
Nataka kuokolea mtu hapo mwenye naona anataka kuoshwa. Kuna mtu anataka kuoshwa hapo.
Alafu wakipakuliwa ana
Mnanisikia? Kuna mtu anataka kuoshwa hapo, anaitwa Babi hapa. Anauliza, na mtu akiwa Kemboi anaweza process kazi Dubai aende direct ama lazima arudi hadi Kenya? Hivyo ndio watu wanaoshwangwa by the way.
Mwosho moja. Hiyo ni mwosho moja safi.
Hata kuna watu wenye wanaosha wakiwa bado kwa contract. Mtu anaambiwa haina haja ya kurudi Kenya, tutakupeleka, tutakutengenezea karatasi tukupeleke Dubai direct. Hakuna kitu kama hiyo, ni wizi. Hiyo ni wizi. Mtu atakudanganya, utapeana pesa yako, utalia baadaye. Si hata kama wewe ni Kemboi, hiyo pesa umefanyia ni ya muhimu. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima uende Kenya upewe visa. Visa yenye ulienda nayo Saudi Arabia ilikuwa ya Saudi Arabia. Hauna visa ya Kenya, hujaenda kwa Ministry of Labor. Uende upewe visa Nairobi kwa embassy. So mtu asikudanganya, sababu kuna msichana pia niliona akiambiwa naweza kukutoa Lebanon nikupeleke Canada direct. Na amesha anang'ang'ana kuambia mama yake atume pesa juu watu wa Lebanon wazazi wao ndio wanawawekea pesa juu ya M-Pesa ifanye. Hadi mama yake alinitafuta akasema kuna nimesikia watu wanapelekwa Canada kutoka Lebanon. Hiyo ni uongo. Kama wewe unasweatia pesa yako na unakuwa rahisi wa kupeana, kitakuramba na utalia. I don't think if it is possible. Na kuna watu wenye wako kwa Qatar. I saw a video ya one of men ambaye alikuwa anakaa Qatar na alikuwa anapenda kufanya video hapa TikTok. Huyu jamaa aliconnectiwa akapelekwa Russia direct kutoka Qatar. As we speak right now, he is no more. Kuna
alikufa.
Aki amekufa, niliona hiyo kitu.
watu wako Qatar, Dubai wanakonisiwa wapelekwe Russia. Amekufa na alikuwa anafanya kazi yake ya security pale, alikuwa sawa. So mtu usikuwe na ile tamaa ya kuambiwa kitu alafu upoteze everything yenye umeworkia for long. Mtu asikudanganya ati anaweza, mtu anakuambia ati nitakutengenezea hizo karatasi haraka haraka, alafu saizi kuna vile watu wana edit. Huwezi edit good conduct. Good conduct lazima uende utolewe fingerprints mwenyewe. Mtu anakueditia mpaka jina yako inasoma Debra Nyanchoka, inakaa tu original but it is fake. Kwa hivyo tukue makini kabisa.
Lucky mom, niko na story ingine hapa, wacha tu niseme.
Kwa hivyo na watu wasijifanye wanajua sana. Unaona huyu vile alisema hajui kupika, hajawahi ingia jikoni.
Wacha niwaambie, kuna story ingine niko nayo, it's a very short story, so interesting.
Yeah.
So kuna hii life ingine tulikuwa, alafu jamaa mwingine akakuja. So huyu jamaa akasema sijui mi niko US, so mi nataka tu niwa connect masista zangu tu bure, mi sitaki kitu. Si jamaa akasema Fei na rafiki yangu siwezi mtaja hapa, nitafute nyuma ndio namba. Sasa mi na ule demu tukamwongea tukasema lazima tutamtafuta tuone emu yake ni gani. Si tukampigia, after kumpigia akatuonyesha passport, vitu iko forwarded. Mi niko US na watengenezea kila kitu. Tukamwambia sawa tutengeneze. Siku hii kuisha. Naomba mamangu ni mgonjwa, mnisaidie, nyinyi ni marafiki zangu wazuri. So nyinyi wenye mko Gulf, be careful.
Wewe sema kenye ilifanyika, wacha kutuacha tukiwa tumehang. Nini ilifanyika sasa?
So kutoka hapo huyu mtu alikuwa ametuambia atatuconnect kwenda US. Amefika amesema mamake ni mgonjwa, hivyo anataka pesa ya mamake akiwa usi. So kutoka hapo mi nikamwambia mimi sina pesa, na huyo demu mwingine akamwambia hana pesa. Ikaisha. Siku
Ni network yangu mbaya haki. Watu wa tap screen Fei, nataka usikie, mimi nataka kusikia kenye ilifanyika.
tena Haya, sasa venye nimemwambia sina pesa na huyo demu akamwambia hana pesa.
Amekunywa.
Ikaisha tena siku kama siku mbili tena akaniambia sister yangu ni mgonjwa, ako sijui ako anatufanyiwa operation, aki munisaidie, undeni grupu munichangie pesa. Nikamwambia we scammer, hebu fanya kazi. Ni hivyo tulimublock. Na uniona emu yake ilikuwa anapeleka watu US.
Faith, tupeleke polepole.
Thank you.
Unaweza tupea hiyo picha yake, wengine wasaidike.
Sawa, nitakutumia inbox.
Haya, tumia Lucky Mama nitumie tuweke hapa live.
Wewe kwa nini ama ulituma pesa ndio maana umenyamaza na hiyo story?
Hapana, Lucky mama tu kutuma pesa.
Lucky Mama,
Mbona uli
acha kutumie picha WhatsApp, utume hapa tuone. Maybe unaweza save watu wengine wengi. You never know.
Hebu nilete hiyo maziwa nijaribu kumpea.
DCI. Mi siwezi oshwa guys.
Come, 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 come.
Mi siwezi oshwa guys.
DCI.
Watu wanasema sasa wanasema
Eh, angalia mtoto wetu na Lucky mama.
Huyo ndiye alifanya Lucky Mama akaenda kusema mimi tuko na motionette ati mimba yetu imepotea. Eh, kuna mimba zetu zimepotea.
Mambo. Yaani mnafikiria
Hebu niambieni venye mnafanyanga hao Mafilipino.
wewe, ninataka kwanza Mama Twins tunarudi kwako, lakini huyu Fei ni nini amekwama na huyo skama wake wa pesa? Angetumalizia hiyo story, atupe hiyo picha, kwani ananyamaza ndio tukanyagie hiyo story. Fei, tupatie hiyo nini ya mgonjwa, tupatie picha
Naona amemute.
Tumia hiyo picha na watumie hiyo picha.
ya mgonjwa.
Green screen, mweke big screen nimweleze. Mweke big screen nimweleze vile anaweka green screen atuweke.
Lazima tujue watu wenye kama alioshwa, ndio unasikia watu wanashangaa kama alioshwa, na
Cheka.
Faith,
kweli amenyamaza sana, ni kama alioshwa. We Fei, utuelekeze tujue,
Faith, fungua kamera. Ukifungua kamera hapa, tulia
Sijaoshwa, sijaoshwa mimi.
nitumie WhatsApp.
tukuambie utuwekee picha. Aya, fungua kamera.
Ndatumia Lucky Mama, niko na namba ya Lucky Mama nitamtumia.
Okay. Lakini mbona unaogopa kuweka green screen wewe peke yako?
Yeah.
Eh, tutumie, nitumie basi.
Lucky mama, muniwekee big screen kwanza nimweleze atuweke.
Wacha turudi hapa kwa Mam Twins. Mam Twins
Naam.
ametuma. Fei nitumie. Yeah, Mam Twins. Tuambie Filipina alikufanyia nini mama?
Yes.
Tunangoja story yako na tujue kwa nini unamkasirikia.
Aki Mfilipino mimi hata anafanya nakwambia hadi napoeka na hii nyumba. Mfilipino ni yule mtu mwenye anajifanya kimbelembele, yeye ndio anajua hadi unajua sasa hapa niko na vijana wawili na kasichana kamoja. Sasa kasichana kalikuja kuniambia ati unasikia venye anasema sasa sitaki kumtaja jina. Unasikia venye anasema akupendi juu alikuwa anataka kuletea mama Mfilipino. Unaona? Mamake akakataa Mfilipino. So huyo Mfilipino hatuendi naye vizuri,
Mchape.
Nisimdunge hiyo kitu.
lakini yeye ako kwa mimi niko kwa msichana, yeye ako kwa mama. Sasa unajua sisi kila jioni tunaendanga kwa mama.
Unakafinya.
Msichapane. Hapana, msichapane.
Kwa gidhaa yake. Umuignore tu.
Hawajifanya kazi yake.
Wewe kwa nini mbona unachukua masikio yako yenye inaweza sikiza nyimbo unasikiza vitu zake? Mbona unasikiza vitu ya Mfilipino?
Unamuignore, kumuignore ni the best treatment.
Wewe fanya mambo yake yako.
Eh. Unajifanya hata yuko gidhaa yake hata umjui na una mind your own business.
Filipino anaweza akikuletea nini? Akikuletea mwambia nini?
Unaweza piga mtoto wenyewe uue na ukuwa
Huyu mtoto ataanguka.
Wafilipino wako hivyo.
unamguza kidogo akufe.
Si, unaona hata bete hata niliambiwa ati nifunze huyu madamu wangu aliniambia ati nifunze watoto, sijui ataniongeza mshahara. Mimi nilijifanya sijui mamlaki hata kuwakisha TV. Mimi nilisema sijui hata sijui inaakishwa na wapi. Juu huyo Mfilipino ukiambia mtoto hivi, yeye anajifanya mara anasema hapana, si hivyo, ni hivi, hapana, si hivyo, ni hivi. So mi nilimwambia mimi atifunza mtoto sijui,
Unamwachia afanye yote.
ongeleza mtoto ajue Kisungu sijui.
Unamwachia anafanya zote, unajifanya kama mjinga.
Wewe unaenda tu kwa rumu yako na unalala.
Unamwacha anafanya kila kitu.
Yani asini hatuko kwa room, nimesema hatuko kwa nyumba moja but yeye ako peti mama. Sasa peti mama tunaendanga kila jioni huko, lazima tuende huko juu huko ndio tunakulanga, huko tunarudi tu sasa kulala.
Na mna
Huku napikanga tu lunch peke yake.
Nasi unaenda tu na simu yako na unakaa kona moja ya nyumba unakaa hapo.
Mimi wacha nikwambie,
Unakula ukishiba, unaenda kwa kona, mnatoka mnaenda unamwachia vyombo.
wacha nikwambie, tulienda juzi kwa dada ubo bosi wangu, tulienda kwa dada yake huko wako na huyo Mfilipino, anajifanya mwema mtoto, yani ana chakula yenye watoto wameshakula kula, anakula, wakimuita anakimbia, yes sir, yes madam.
Mm.
Nilisema mimi hiyo siwezi fanya.
Anajipendekeza, imagine anabeba beba hawa watoto na ni wakubwa, anawabeba yani
Ukitaka kufanya kazi ukitaka kufanya kazi, sikia, ukitaka kufanya kazi, ameshakimbia mbele, ameshachukua. Mimi ni nani na kuachia, nakaa chini, nachukua simu, nakaa kwa simu, ng'ang'ana na kazi zote. Ameshakimbia mbele, ameshachukua chakula, watu ameshakula kula, anakula anakula. Nisema mimi hiyo siwezi kula. Ameshakimbia mbele, akiitwa yes sir, anakimbia juu hata kidogo avunjike bure.
a alikuwa anasema ati mbona mimi nisikule hiyo mchele yenye wamekula ikabaki.
Yes madam.
Nikamwambia mimi najua chakula yenye watu wamekula imebaki, hiyo ni ya dogi. Sisi hatukulangi chakula yenye imebaki, hiyo tunajuanga ni ya dogi.
Wakenya ni kichwa ngumu.
Bete mimi nilimwambia sikuli.
Hiyo nilishawakataza.
Nilimwambia mimi chakula yenye watu wamekula ikabaki, hiyo ni ya dogi.
Hata mpaka nyinyi wasichana wakubwa, mimi kwangu muwache show yangu nianze kuwafuatilia.
Sisi watu hatukulangi chakula yenye imebaki.
Unafaa ujipende msichana, au watu jionyeshe unajipenda. Hata washike tu kidogo hivi, jefanye chukua mwage huko nje ukuli, watakuogopa, watakuheshimu. Ai yule ati yes sir.
Kai, unajua mi huku kwangu wananichukia juu ya kujipenda.
Yes sir, amekimbia
Kuna mwanaume anaishi huku, atoke juu na kimatress kingine kimitandio, akuje aweke huku chini. Tena kesho jioni ndio huyo ameshapanda, ananiambia nibebe mattress. Nilimwambia siwezi, hiyo ni haramu. Siwezi ngazi ya wanaume. Wananichukia juu ya kujijua na kunipenda. Hiyo kitu inatumanga like wasikie hiki kinaweza rudi kwa hii nyumba tena, kinaweza jua venye kijaiona.
depend. Hiyo ni the same to mimi hapa. Mi najipenda,
By the way, hata madamu wangu alikuanga mzuri juu nikikuja aliniambia kama unataka mafuta ama nini nini unaniambia ninakubaia. Lakini sasa venye tulianza kuenda sasa, huyo Mfilipino unajua yeye anajifanya yani ni yule mtu anajifanya amefanya fanya kazi ako na pesa. Sasa anafika huko anasema yeye anataka kwenda kujibaia vitu zake kama nini. Unajua madamu wangu hivyo ndivyo aligoma kunibaia juu ya hiyo Mfilipino.
Kwa hivyo hasira yenye uko nayo ni ile ya kujibaia vitu.
Yeye juu anajionyeshanga ananunua.
wewe usijali.
E, yani ile yenye ile
Kwa hivyo hasira uko nayo ni yenye ule alikufanya uanze kujinunulia vitu.
hapana, si hiyo ya kujifanya ati nianze kujibaia. Yani ninasema ile venye wanajipendekeza, ha?
Mama,
Yeye ana afford kujibaia vitu, unaona?
Sasa mi
hao watu ukifuatana na wao.
Mmekwama kwa Wafilipino pekee, mmesahau siku hizi kuna Wakenya wengine mashetani. Kwanza wale wanajua Kiarabu.
Waarabu weusi
No, Wakenya wenye wanajua Kiarabu.
ni ndio Waarabu weusi.
Au sasa hata elimu, heri sasa huyo Mfilipino juu amkai the same house wewe huyo mwashumu. Wakenya, fear Kenyans.
Mkenya atakuchomea.
Kwanza wale Lucky Mama, unajua Lucky Mama hiyo post kuna dem alipost and I went through the comment sections, nitakutag huko. I went through the comment section and I can tell you for free, Wakenya wengine wamekuwa wabaya. Kwanza wale wanajua Kiarabu. Ewe Mungu wangu. Kana sasa kama ukitaka kujua Mkenya wa kujifanya, ule mwenye anajua Kiarabu, madamu wako akifanya kitu ashamwambia hapana, mi nitafanya. Hadi akikuja kwako anataka akuwe boss lady.
Unamwacha afanye. Unaona hajafanya, unakaa mjini, unaenda kwa choo, unakaa kwa choo unapumzika.
Mimi unamtolea jicho.
Lakini Mkenya, mimi naweza advise tu Mkenya.
Hmm.
Mkenya mwenye anakuletea kujua finyana na yeye Mungu. Kama mtagonganisha kwa uone ni sawa bado. Juu unajua mtu anakufanyia maisha yako inakuwa ngumu na nyinyi mmepanda ndege muende kutafuta. Ukiwa na ngumu vizuri sukumana kwa kona. Juu sasa watu wengine mtu anakukosesha amani.
Wakenya nao wengine alafu Lucky Mama uliza why will you be that itchy? Yani wewe unataka tu kuona mwenzako anaonekana kama yani mwenye anaonekana tu mjinga na mko the same place.
Kuna wenye wajui hivyo.
Hmm?
Kuna wenye wajui, kuna watu wanapenda tu show off from the word born.
Ah,
Show off, show off.
Ai,
Kwanza cha pembelezo na to gift 1 2 3 utajua ujui.
ati waseme ati unajua, acha nikwambie, kukuwa mzuri unaumia, being good. Ushaona mtu mzuri anakaanga fala, anaumia sana na kazi, anafanyishwa kama punda. Ndani wanakusifu na wanakutumia. Mimi ona nilikataa kukuwa mzuri. Ah, kuniita ati yes sasa mbio
Hey,
nzuri kwa Mwarabu show zako.
siwezi.
Unajua uzuri Mkenya mnaweza tusiana Kiswahili, unamwambia ile kitu inakuja kwa kichwa yako.
si kwa Mwarabu tu, hata kwa
Anything inakuja kwa kichwa yako unamwambia yote na Kiswahili. Asikie alia, asikie acheke, hiyo ni shida yake. Lakini kuna hao mashosho wenye wamekaa sana, anaweza kufanya hata anaweza fanya Mwarabu aseme umeambia Mwarabu utamuua. Juu hawakutakii mema, tupendani, hiyo ndio shida.
kuna hii video nilipatana nayo,
Na by the way kuna hii video
kuna hii video nilipatana nayo ya Mkenya akisema eti kuna mwenye alikuwa amekuja kuwatembelea. Sasa ile juu ni Mkenya mwenzako, acha nifanye ka video kamoja ka TikTok na wewe. Unajua msichana alienda kuripoti kwa madamu wake ati amemchukua picha bila ruhusa, naye madamu wake akaambia madamu wa huyu, ikakuwa ni kesi moja kubwa sana. Sasa sijui venye wali end up.
Na huyo alikuwa anajua Kiarabu, anasengenya mwenzake.
Oh, hiyo ka video nilikaona ka ule dama anaitwa demu anaitwa sijui ya Dana ama nani. Nilikaona. Huyu demu mwenye anadansiga anaitwa kwa nani huyu mwenye anatingishaka nyasi na akanyang'anywa hadi simu.
Na unaona huyo ni mwenzako.
Sasa nyang'anywa simu sijui siku ngapi.
Yeah.
Sijasikia story yoyote mimi.
Wakenya tuko na wivu, hatupendani, ni wivu. Tuko na wivu kabisa.
Nitafungiwa hii live, si utembee na huyu mtoto kwanza. Ya hadi mtoto hataki kufanya kucooperate na sisi. Ukiona Mkenya mahali huko, wachana na yeye. Kuna huyu msichana mwenye mmesikia amekufia Lebanon, alipigwa na Wakenya wenzake. Imagine unaenda unaua sister yako tu in a foreign land. Nilikuwa nimeona hiyo story kwa Citizen. Inakuwaje mtu unakuwa na hiyo roho mbaya mpaka unaua Mkenya mwenzako? I think watu wametupiwa spirits za kuua.
Wachawi Wakenya
Watu wamechukua hizo spirits za Farao. So wanaona ni kumaliza kumaliza.
Lakini mama, siku moja ukuja kukuwa na show ya Wakenya wanajifanya huku ni kwao, especially wale wenye wanajua Kiarabu. Lucky mom, msichana anaongea na mwenye nyumba hadi unashangaa, kwani hapa ni kwako? Hadi anakusengenya.
Utanipigia simu sahii niko live.
Wakenya wengine siku hizi ndio wamekuwa wabaya hata kushinda hao Wafilipino. Mtu hata anaweza plot akumalize tu, ndio aonekane yeye ndio mzuri, wewe ni mbaya.
Kwanza ukipata Mkenya mmoja mwenye ameshalala na official, wenye wameuzia official nyanya, hapo sasa wewe kuisha.
Umesema ameuza kitunguu, amepima 50 bob.
Kwa wao watu wa officials, hapo ndio utajua ujui. Anaweza kufanyia maisha yako ikuwe ngumu. Nakumbuka kuna msichana alikuwa Lebanon, alikuwa anahangaisha watu, lakini wakati alifika JKIA alishikwa. Huyo msichana alikuwa mbaya. Ndio kuna wenye alisaidia, lakini kuna wenye pia alikula pesa yao mingi sana. Juu alikuwa anajuana na official. Mtu akishapewa tu kachansi kadogo tu hivi anasahau kuwa alikuwa maid kama wenzake. So anaona kama anakuambia unajua hizi vitu sisi hatufanyangi hivi, hii mambo hutasaidika, hii ndio niko hii area. Yaani mtu unasahau, nyinyi wote mlienda mkiwa mmevaa kiatu moja. Lakini ukienda ukiinuliwa tu kidogo tu hivi, unaona wengine hawafai. Na it makes sense. Hadi mtu ndio nasema watu wamekuwa na hizo spirits za Farao, mtu anaua mwenzake tu na haoni kama ina make sense. Anaona kama ni kawaida. Familia zinalia huko nyumbani. People are losing lives in the hands of their fellow Kenyans. What?
Ndio naona heri ufanye peke yako.
Tupendane, tupendane penye tutaweza.
Heri ufanye peke yako kuwa kwa nyumba peke yako. It is better than kukaa wawili kwa nyumba moja.
Yeah, kufanya peke yako ni the better.
Mi nishaifanya hapo hivyo Nairobi na msichana Mkamba alikuwa anaitwa Irene. Ule msichana alinionyesha hell.
Ule msichana nionyesha mpaka nikaacha kazi yenyewe. Anajifanya mwema. Wakamba. Ule msichana ako na roho mbaya kujipendekeza. Yaani sasa amegeuka boss. Ukipanguza na kuja anashika shika hivi na mkono, anakwambia rudia. Akipika chakula yenye watoto wameshakula, anakwambia ikule hiyo pizza yenye watoto wameshakula. Na mimi naye ndio nani? Ule msichana nilichukia. Nilichukia kufanya na msichana kufanya the same same house ati tukue watatu. Heri nikuwe tu peke yangu nikufe na kazi. Na kukaa ati mnakaa wengi kwa nyumba ni mashida tu. Hata mtu anakupoison. Sijui baada ya kwa hiyo kazi ya South C, alikuwa hapo South C, ule msichana alikuwa na tabia mbaya. Hata si msichana, ni mama tu. Anajifanya boss. Yeye ndiye anataka ajifanye, yeye ndiye hajui kupika, anataka ajifanye.
I think watu wako na frustrations za nyumbani wanazibeba mpaka kazini.
Imagine.
Napata mtu ako na stress ya nyumbani anaibeba mpaka kazini.
Yeye alifanya mpaka nikaacha hiyo kazi.
Tupendane kama sisi wote, na tena ukikataa kufanyia mwenzako vizuri, hata hakuna baraka unapata. Lakini ukiona kama kuna Mkenya, kuna mwingine nimeona amesema amekaa 10 months, mwingine amekaa 4 years. Sasa anamumistreat. Ho, ho. Mi wazi ni mistreat, unakaa miaka 4 kwa sababu hujui njia ya kwenda kwenyu. Alafu na mistreat, that means boss wako hawajakupenda, mpaka wamekuletea substitute ya Mkenya mwenzako ndio ufunguke akili. Bado umekwamilia hapo. Wewe wa 10 months. Isikushtue, nyinyi wote ni mambochi. Usikubali mtu akumistreat juu amekaa sana. Ah ah.
Watu wengi wanatumianga hiyo.
Wacha nimalize show leo, mtoto amekataa.
Leo mtoto amekataa. Shughulikia mtoto.
Hey, ah ah. Wacha nimalize show nishughulikie mtoto, tuonane kesho. Kuna video nimeweka ya msichana mwingine mwenye boss huyo mwenye amemaliza 4 years. Mtanisaidia kutuma salamu, muulize huyo mwanamke mbona anataka kuua mtu mwenye amemfanyia 4 years. Watu wenye wanakatalia nyumba za wenyewe pia, hiyo ni lesson yenyu. Hao watu hawana shukurani hata kidogo. Haya, ngoja niangalie mtoto pia, maslahi ya mtoto muhimu. Thank you guys, see you tomorrow.
Lucky mum, hebu ni Okay.
Aya, asante.
Uh-huh. Wacha niangalie mtoto.
Sawa.
Okay, bye.
Okay.